Kwanza namshukuru Mungu nafikiri tumemaliza mechi vizuri na niwapongeze Yanga wameshinda mechi. Tulikuja na approach yetu kuhakikisha tunashinda mechi hii ili tupate kukaa katika table vizuri zaidi, lakini unlucky hatukuweza kushinda, lakini nafikiri we are looking forward. Tunajaribu kuendelea mbele, bado tuna muda kujaribu kutengeneza timu. Chemistry ya timu yetu sio nzuri kama ambavyo mnajua, wachezaji wengi wametoka, tunajaribu kureplace, lakini I'm proud for the performance kwa sababu naamini kwamba next game tunaweza tukacheza na tukapata result. Tulicheza mpaka dakika 35, good understanding, tukakosa concentration, tukaruhusu Yanga wamepata goli kwanza na la pili kwa dakika 41, 40 ngapi. Ndio mpira, ukicheza na timu kama hizi kubwa ukifanya kosa zinakuhukumu tu, zinakuhukumu. Kwa hivyo narudi kwenye pitch kuhakikisha kwamba najaribu kusort out hizi problem ambazo zinatokea ili tuweze kuwa better zaidi baadaye.
Swali kwa kocha.
So tumejaribu kutengeza nafasi, lakini kwenye mechi kama hizi huwezi kupata nafasi tatu au nne, labda mbili, moja. Kwa hivyo hatukuweza kuzitumia, ndo mpira.
Swali lingine?
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.